Mjambo ndugu marafiki ambao mmechagua Radio TV Umurage, yani ni Radio Urithi. Leo ni tarehe 16 Machi 2020. Leo nimemwalika mgeni kutoka mjini Kinshasa, DRC. Huyo ni mtotowe marehemu Honorable Muhoza Gisaro. Tumepanga kuzungumza kuhusu maisha na kifo vya Honorable Muhoza Gisaro. Samahani sana, tutachanganya lugha tofauti ili watu wengi waweze kuelewa tunachoongea. Umutumirwa wacu rero reka muhe umwanya atangire atwibwire. Twuguhaye umwanya rero watangira wibwira abantu badukurikiye kuri Radio TV Umurage. Nje Oze Ruhumuriza.
Urakoze inshuti. Reka imbere ya byose reka nsuhuze Abanyamulenge bose aho bari. Uko babivuze tuzavuga tumixinga Igifaransa, Igiswahili no n'Ikinyamurenge. Mbabarire kuvuga indimi.
Yego.
Jewe nitwa Gisaro Muvunyi Alexis, ndifura wa honorable, tuvuge feu honorable Gisaro Muhoza Isaac Frederic. Akenshi abantu baza ibagirwa kuvuga ko Isaac yari ipreno yiwe, yitwaga Gisaro Muhoza Isaac Frederic. Nivyo izina rye. Donc voilà. Ngisi niko nasema, niko mtoto wake wa kwanza.
Na mulizaliwa mkiwa wangapi?
Tuko wasita, wasita watoto ba garçon baine na bafille bawili.
Bagarso baina babiri.
Donc ni tuko jamaa ya batoto sita.
None kuri ubu wewe Alexi utuye hehe?
Njewe ntuye Kinshasa, ni ho navutse, kandi yes, hapa njo mi naishi depuis toujours, hapa Kinshasa.
Niho wavukiye. Uvuze yuko wavukiye Kinshasa ndetse urahakurira. Hari ubwo wigeze uja kuramukanya, nko kuja kuramutsa ba sogokuru na ba kaka mu misozi ya Minembwe?
Iby'ukuri, kuja Iminembwe nashitse only Iminembwe. Iminembwe muri 96, ngira ngo muri 96, 96. First time nagiyeyo ilikuwa muri 96. Nibuka ko yari muri cadre ya irya ndege yaguyeyo,
Yego, bari bagiye gutera.
y'abavandimwe, ndagira ko muri 1996, oui. Ni bwa mbere nagiyeyo.
Shukrani sana kwako ALEX GISARO kwa kujitambulisha vema. Hii ni Radio TV Umurage, ni mimi Ose Ruhumuriza. Acha tuingie kwa topiki yetu ya leo. Le 16 Mars kila mwaka inakukumbusha nini, ALEX GISARO?
Hii siku le 16 mars 1980, ni siku nakumbuka kama ile habari nilipata nilikuwa na 14 ans, nilikuwa na kingali un jeune garçon. Peut-être kwa ile époque ilikuwa sawa mzazi, mtoto anapoteza mzazi. Donc haikuwa bien sûr mtoto kama unapoteza mzazi inafanya unasikia huzuni. Lakini ni wakati nilikomala njo nika realize effectivement kama au-delà ya mzazi, baba yangu alikuwa Muzazi ya batu mingi. C'est dire que c'est en grandissant véritablement que niliréalisé portée ya vie yake, signification ya vie yake na maœuvre zenye aliacha, parce que kuona jusqu'à aujourd'hui combien mémoire yake, souvenir yake kingali très vivant, njo on a réalisé finalement qui était cet homme. Donc au-delà kwa baba yangu, c'est vraiment en prenant de l'âge que j'ai réalisé qui était l'homme.
Asante sana. Le 16 mars kila mwaka Wanyamulenge na marafiki zao wanamkumbuka Honorable Isaac Gisaro na Frederick. Lakini turudi nyuma kidogo, Alex Gisaro. Uliishi na baba yako miaka michache, lakini ukiongea na mamako au wazee waliishi na babako, wanakuelezea vipi kuhusu mzazi wako? Alikuwa mtu mgani kwa makabila ya Sud Kivu?
Asante kwa ulizo. Kusema Gisaro Muhwazi alikuwa mtu gani itatukamata kabisa wakati mingi.
Juu ni mtu mkubwa.
Kabisa, parce que ni mtu alikuwa na mafacettes za mingi. Tena tuko tunasema facette moya moya juu watu basikie kabisa ni mtu gani alikuwa. La première dimension ya kwanza ni dimension yake sur le plan social. Kabisa alikuwa mtu wa batu. Ni mtu mwenye akukuwa na ma division na ma préférence, hein, tuseme vile. Ni mtu qui recevait ma communauté zote kabisa sawa wa ndugu tu wa communauté wote wa Sud Kivu. Mimi nakumbuka na napenda kuisema mingi parce que ilikuwa vitu ilikuwa natushangaza sana. Tulikuwa tunaishi Kinshasa, tunaona gisi wengine banaishi, mais si tulikuwa watu wenyewe tu balikuwa natuhamisha mu mashamba machumba yetu juu ya kupokea bageni. Parce que ilikuwa nyumba yenyewe ilikuwa napokea bageni kila siku, bageni kutoka essentiellement mu Kivu. Walikuwa natuhamisha juu nyumba ilikuwa kidogo tellement tulikuwa tunapokea batu ba étudiants benye balikuwa kuya ku masomo, bengine bakuwe Banyamulenge, bakuwe Bashi, bakuwe Bavira, bakuwe Babembe, balikuwa banakuya tana na banasisikia sa mwabo mu nyumba. Donc alikuwa mtu kabisa ya batu. Nyumba yake ilikuwa ouvert, open ku batu yote. Na tena bazee benye balikuwa banatuambia mahabari zake leo, wanatuambia kwa wakati alikuwa anaenda par exemple kuona bazazi pale juu famille ilikuwa ilishuka Bwegera pale mupena Ruzizi. Ulikuwa unaona wakati wote alikuwa anafika pale, bazee balikuwa wanatoka milimani kuya kumsalimia, na bale bote alikuwa anabapokea moya moya, anaongea nabo. Do kwa mtu wenye kujitia yulu ya batu, mais ni kwa mtu kabisa ya kuwa parmi wengine, katikati ya wengine. Bakuwe bazee alikuwa anabasikiliza, bakuwe ba jeune alikuwa anabasikiliza na benzake wote ba politicien ya Sud Kivu alikuwa anaenda kubaona, kuongea nabo. Vraiment alikuwa mtu mmoja kwa ouvert kabisa kuma contact na waza, na ile njo ilimsaidia sana kuyote yenye alifanya, parce que alikuwa anajua gisi ya kutisser ma relation na batu mu société. Ile ni dimension yake sociale naweza sema. Mu dimension yake politique, bon, ni mtu aliingia mu politique, alionyesha vraiment ma capacité zenye ziko exceptionnelle, parce que très jeune alikuwa propulsé mu politique, alijua gisi ya kuexploiter ma relation yake, ma relation au niveau ya Sud Kivu, Kuko batu sawa ba Miruho, batu sawa ba ya Rwigita na bengine. En tout cas alijua gisi ya kujiimposer na kupata confiance ya benzake ba politicien, parce que kusema kama un homme politique wa Munyamulenge mwenye anatoka mu minorité sawa Banyamulenge bamutowe akuwe député à deux reprises, vraiment ni exploit moya yenye il faut kusouligner. C'est vrai que mara kwanza balimunome, parce que mandat ya kwanza ilikuwa mandat ya kunome. Mobutu, feu Mobutu, président mwenye alikuwa président, alinomaka ba député ou bien ba commissaire du peuple à l'époque. Mais kunome, il fallait ukuwe upate d'abord, hein, ukuwe na unanimité parmi ba politicien ya kwenye unatokea. Donc ba Sud Kivusien, particulièrement mon territoire Uvira, bakawa na uyenjo anaanza kwenda kubasimamia pale kwa mu 1970. Mais plus tard, mu 1977, kukakuwa maélection na pale bakamutoa na Bavira na Bafuliro na Banyamulenge, macommunauté zote zenye ilikuwa pale ikamutoa akuwe député. Ni kusema kama mupolitiki naye alikuwa na mizizi kabisa, alikuwa anajenga, alikuwa na fondation kabisa mu ma relation alikuwa nayo, mu ma œuvre alikuwa na réaliser. Nawaza ile njo ilituma batu bamufanyizie confiance na bamukamate sawa représentant yapo. Dimension ingine yenye batu abayuwake, peut-être inaweza kubisema comme étant mtoto yake, ni dimension ya un homme d'affaires, un opérateur économique.
Yes.
Ile kitu nawazaka abatu ababiyuwake mingi, mais feu honorable Gisaro alikuwa un homme, un opérateur économique averti. Alikuwaka, je crois qu'alirealizaka kama juu upate ba moyen ya kuréaliser politique na ambition yako, il faut quelque part upate ba moyen économique. Na au lieu ya kwenda mutu gisi tunasikia hii masiku ba politicien banaenda banafanya ma corruption ou bien banaenda kukamata franga mukesi, ye alikuwa un opérateur privé. Par exemple, à une certaine époque alikuwa ka représentant ya marque Nido Nestlé, nawaza kama batu yote banabiyua. Na au-delà de ça, en tout cas alikuwa alifanya ma projet économique za mingi, plantation, alikuwa na ma magasin na ma pharmacie. Donc vraiment c'était un homme organisé et alikuwa anatafuta ba moyen économique pour pouvoir kuréaliser ma objectif politique yake yenye alikuwa nazo. Voilà en résumé ce que je peux dire sur l'homme, kuile dimension tatu, sans oublier la dimension spirituelle kaka, kama parce que ni mtoto wa protestant unabiwa. Alikuwa d'ailleurs kazi ya kwanza wakati alimaliza masomo yake ilikuwa kukuwa représentant wa église protestante, du moins en tout cas alikuwa engagé mwile kanisa.
Okay, asante sana Alex Gisaro Muvunyi. Sasa kuna kitu ingine huwa wanasemaka kwa Honorable Gisaro, kuwa wakati mlienda Kinshasa mlikuwa mnapokea wanafunzi wengi, tena alikuwa anawasaidia. Ulikuwa mdogo, lakini hao wanafunzi uliwaona na macho yako?
Kabisa kabisa, na leo na kingali na baona bamingi tunafahamiana. Niliona gisi balifika Kinshasa, na gisi balikuwa balisomea kunyumba. Mi nakumbuka kama mama yangu, mama Christine, akingali pale Kigali, alikuwa na chumba au moins deux trois fois kusiku juu akulishe batu baweze kula, parce que ba étudiants balikuwa ba mingi, unaona kama ni vijana na bako ngufu. Benye kukula na 13h balikuwa banakuya, benye kukula na 15h, benye bakuwa na 17h.
Juu parce que batu balikuwa ba mingi kunyumba. Donc na essentiellement ilikuwa ba étudiant ya kwetu ba mingi banaweza kubitémoigner, banayua gisi balikuwa banapokelewa mwile nyumba ya honorable.
Na tena walikuwa wanafunzi wa makabila yote nafikiri.
Kabisa kabisa, gisi unasema ni kweli. Niliona Wabembe kukuya pale, niliona Bafuliru, niliona Bashi ba mingi ba sud sud, eh? Lakini Wabembe na Wafuliru wa mingi njo balikuwa pale, lakini ilionekana kama ni mutu akukuwa na ile esprit ya tusema kama ya ubaguzi changwa ya kupréférer makabila. Na kama tunaingia mundani yetu Wanyamulenge, ile esprit ya Imirara, tuseme vile, kabisa alikuwa au-dessus de tout cela. Nawaza kama ni ile njoo natuma kama leo unaona ke wakati banamkumbuka, c'est vraiment communauté yote à l'unanimité, haiko par rapport ya clan kwenye alitokea, mais c'est vraiment au niveau ya communauté yote njo banamuwaza.
Hata watu wengi hawajui Murara wiwe kwa sababu wanajua yeye Gisaro ni Mnyamulenge.
Kabisa kabisa kabisa.
Na hiyo ni kitu mzuri. Tukiendelea kutoa condoleance kwa familia yake marehemu Isaac Muhoza Gisaro. Sasa tukiendelea kuongea na Alex. Alex, wakati ulisikia ya kwamba babako mzazi aliaga dunia, hali ilikuwa vipi kwa familia yenu? Jaribu utuelezee kidogo tafadhali.
Ile habari tulipata tuko Kinshasa. Nakumbuka kama ile wakati ka historia kidogo, c'est que tungepashwa kuhama kwenye tulikuwa tunaishi tuende kuingia munyumba ingine, nyumba yenye alikuwa anamaliza kujenga, na akapata urgence ya kusema ende Uvira. Ikabadilisha ile mipango, akasema bon, mwache tutavifanya wakati nitarudia. Na njolo ilikuwa mara mwisho kumuona. Wakati alienda kuile safari, tukasikia habari kama alifanya accident. Alifanya accident pale Gatumba, Burundi. Alikuwa anaenda kuona neveu yake mwenye alikuwa anagonjwa pale Bujumbura. Donc kwenda kumwona ni mule njia njo alipata ile musiba Gatumba, bakamubeba Bujumbura ku hospital. Pale akamaliza siku chache. Bon, hatukupata sie bahati ya kumwona akingali hai. Je sais que quelque temps après, malheureusement akafariki. Bon, binasemewa bya mingi binasemewa pale parce que balikuwa nasema kama alikuwa na santé ilikuwa na inarudia, mais malheureusement quelque temps après, brusquement bikachute tena. Mimi nakumbuka tena kama même mama yetu, son épouse, akufika à temps ya kumwona akingali hai. Alors tukafata mie personnellement kwa batoto yote, mie njo niliendaka ku maziko Uvira. Nikarejoindre mama yangu mwenye alikwenda aliendaka mbele, lakini ilikuwa vraiment un très mauvais jour pour non seulement pour la famille mais pour toute la communauté, et vraiment un mauvais jour.
Kweli. Ya, tunaendelea kuwapa pole tena na Wanyamulenge, watu wa Sud Kivu, komunote zote, wa Bembe, wa Furero, wa Nyindu, wa Vira ambao wanamjua Honorable Frederic Gisaro alikuwa mtu wa maana, alichaguliwa pale Uvira. Kwa hiyo mwili wa marehemu mheshimiwa ulizikwa wapi?
Alizikwa pale Kasenga, Uvira. Na tena pale mimi nataka kupana shukurani ku wa jeune, ba jeune wa communauté balijitoa leo kwenda pale kukaburi kutengeneza kidogo parce que ni fasi yenye balimuzika pale ku église ya CEPAC na pale Kasenga donc bale batoto balijitoa, ba jeune balijitoa kwenda kutia propreté, bakatosha majani, na tena bakapakala rangi. Na tena ile ilikuwa initiative ya bopeke, haiko kusema kama tulibalomba. Na vraiment kuona kama les jeunes de chez nous banaweza kujitoa vile en mémoire ya feu honorable Gisaro ni kuonyesha combien nawaza maisha yake iko modèle ku communauté yetu, kubote mu communauté yetu, kutangia jeunesse na benye bakumuyua, mais benye balisikia tu ma œuvre zenye aliréaliser. Nawaza kama c'est un exemple à suivre.
Alex, nakuomba ili tumalizie hapa, lakini nakuomba kwa heshima yako ili utoe message ya mwisho kwa watu wote, makabila yote anamfahamu baba yako mzazi marehemu Isaac Gisaro Frederic Muhoza. Tuwakumbushe ya kwamba alikuwa député national, alichaguliwa hapa Uvira, Sud Kivu.
Donc, je donnerai le message en français peut-être pour que ça soit plus compréhensible. Je crois qu'aujourd'hui, l'héritage premier que Gisaro nous aura laissé, c'est d'abord l'unité. L'unité non seulement au sein de la communauté, mais l'unité de toutes les communautés. J'insiste beaucoup là-dessus parce que au sein de la communauté, il était au-delà de toutes les contingences claniques et tout ce genre de considérations. C'est une personne qui s'était élevée au-dessus en se considérant d'abord comme Munyamulenge, à part entière. Et il reconnaissait Munyamulenge wese en fonction de sa capacité, non pas en fonction de son appartenance clanique. Ça, c'est une première des choses. La deuxième des choses, c'était l'unité au niveau de toutes les communautés du sud-sud, du Sud Kivu. C'est quelqu'un qui avait su justement mettre en avant les intérêts d'abord de sa province. C'est pour cela que même ses partenaires, même ses collègues de l'époque l'ont placé, lui ont donné justement l'opportunité de les représenter. Et plus tard, il a même été élu par toutes les communautés. Donc, il avait véritablement le sens de l'unité. Et ça, c'est l'héritage premier. La deuxième des choses, je crois que c'est le sens du travail, le sens du devoir. C'est quelqu'un qui s'était donné pour la nation, pour la patrie congolaise. Beaucoup de députés qui se souviennent de lui disent toujours combien c'était quelqu'un qui avait des interventions pertinentes et qui véritablement travaillait pour l'avancement du cadre législatif congolais. Donc il avait un sens élevé de la patrie. Et la troisième chose, c'est le sens du sacrifice. Je crois que c'est un homme qui a beaucoup donné de son temps, de son énergie, je dirais même de son patrimoine, pour pouvoir faire avancer les différentes causes qui lui tenaient à cœur. Par exemple, la cause de la nationalité.
La cause de nos droits politiques et civiques. Et c'est pour cela que il avait su nouer des contacts politiques très intéressants au plus haut niveau pour finalement arriver à ses fins, à pouvoir faire accepter notre communauté comme une communauté congolaise à part entière, de par son origine et de par même la loi ou les lois qui régissent notre pays. Je pense qu'on peut résumer ainsi son héritage. Minashukuru tena juu ya matémoignage yenye minasoma mu ma réseaux sociaux, batu yote banakumbuka feu honorable Gisaro. Nawaza kama c'est un sujet de fierté, un sujet d'honneur kwa sisi wote. Gisi nilimesema kwa wale ba vijana wa Uvira, nilisema kama leo honorable Gisaro Muhoza haiko tena mtu wa famili moya, haiko tena ni alishakuwa comme un patrimoine, ni patrimoine commun, ni patrimoine ya sie wote. Donc kabisa mina napewa shukrani kwa watu yote ku ma geste zote za affection benye balienda kusalimia sa veuve pale Kigali, benye balienda kukaburi kutia propreté, na benye balituma ma message ya affection kwa wote. Aksanti sana na Mungu awakumbuke, akumbuke communauté yetu. Aksanti.
Asante sana Alexis Muvunyi Gisaro. Rero inshuti bakunzi ba Radio na TV Umurage, twaganiraga n'umuhungu wa Gisaro akaba ari imfura yiwe, akaba rero yatuganirije ku mateka nyakwigendera intwari y'Abanyekongo, cyane cyane abatuye mu Ntara ya Kivu y'Amajepfo, dore yuko yari umuyobozi wabo, yari umudepite watowe, akaba rero yaratabarutse azize impanuka mu gihugu c'u Burundi. Reka rero tubashimire mwe mwese mwakomeje kudukurikira muri benshi, abakongomani muri mu bice bitandukanye, mwebwe mwumva Igiswahili mukumva n'ikinyamurenge, turabashimiye cyane rero, kandi tubasabe kugira ngo uyu muryango wa Alexis Gisaro mukomeze mubabe hafi ndetse mubihanganishe, dore yuko aracafite na mama wiwe ni umupfakazi, yavuze ko hari ababasura n'ababandikira. Tubashimire rero, dushimire n'abasore bari Uvira babashije kuja aho umubiri wa nyakwigendera Gisaro Muhoza uri, babasha kuhatunganya no kuhakorera isuku. Abasore bari Uvira namwe turabashimiye cyane, mwakoze igikorwa c'abagabo. Hirya no hino rero mukomeje kwibuka intwari Gisaro Frederic Muhoza, mwe mwese namwe dukomeje kubashimira kandi mukomeze muhesha agaciro umuyobozi wayoboye neza, utari ufite amacakubiri, wabashije gushira hamwe amoko yose yari aturiye akarere ka Kivu y'Amajepfo. Reka tubashimire rero, mwari kumwe na Oze Ruhumuriza.